Bwana Ibrahim Mafia, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, kwanza nipe tano hii bwana. Au vipi?
Yeah.
Bwana, tuambie knockout ya mama phase 2 umejiandaaje? Maanake tumeona ulienda kambi kule South Africa. Umejiandaaje? Pengine mashabiki zako wangetaka kufahamu hali yako kuelekea katika hilo pambano.
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake. Tumeona ameitolea jicho, yani ameitolea jicho kwa kiasi kikubwa sana. Ni tuseme kama mapenzi ya huu mchezo, tuseme ameingia miguu yote miwili, tunaweza kusema jinsi tunavyoona support yake. Na pia vile vile nishukuru kampuni yangu wa Maisha Cashers and Food Life. Kiukweli tumejipanga vizuri na nawaamini wenzangu ambao tunakwenda kuperform katika tarehe 26 knockout ya mama phase 2. Tunachotaka tukuambia mashabiki zetu, knockout ya mama ipo na ushindi ni haki yetu. Kwa hiyo waamini tu kupokea matokeo mazuri kutoka kwetu.
Wewe binafsi umejiandaaje kuhakikisha kwamba unaubakisha mkanda wako wa WBC Africa ambao utakwenda sasa kuupambania kuhakikisha kwamba umebaki, na bila shaka ladha ile ya pesa za mama unazijua, lakini kuhakikisha huu mkanda ambao ulipambania kwa kiwango bora kabisa, watu waliridhika, walifurahi kuona unautetea?
Nimejipanga vizuri kwa sababu nakwenda kutetea mkanda wangu, ina maana bado nautaka na anaokuja naye pia anautamani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kuhakikisha kuwa ubingwa unabaki Tanzania na unabaki kwa Mafia Boxing Promotion, kwa sababu wengi wanautamani, sio mimi tu, yani watu wengi wanautamani mkanda wa WBC ya Afrika. Kwa hiyo nachotaka tu kuambia mashabiki zangu, nitahakikisha nitapigana kadri ya uwezo wangu ili nihakikishe tu mkanda unabaki hapa hapa Tanzania.
Ndio. Nataka uniambie utupe experience ya kambi ambayo mlikopo kule Afrika ya Kusini. Tunaona mkoa wa kina Mfaume Mfaume, wakina Saidi. Ilikuwaje experience ya kule?
Kambi ya South Africa, tunashukuru Mungu tumeenda salama na tumerudi salama. Maandalizi yalikuwa ni mazuri, ukiangalia hata katika sparring tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kutoka kwao, tunaamini nao pia kuna vya kwetu ambao wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuonyesha mchezo mzuri siku ya tarehe 26. Yeah.
Kitu gani ambacho unawa promise mashabiki wa Ibra pale ambao wote wanakutazama bwana, kuhakikisha kwamba wanajaa Superdome kwa ajili ya kuja kuanikiza ushindi wa Ibra Mafia?
Nachotaka tu kuwa promise mashabiki zangu waje washuhudie knockout ya mama. Yeah.
Umekuwa na nini siri Ibra Mafia, kila pambano unalocheza unazidi kupanda zile tunasema klasi yako inazidi kuwa kubwa. Nini siri nyuma yake?
Ni nidhamu tu, mimi naamini nidhamu na ufanyaji wa mazoezi kwa unavyotakiwa ndo kinachonifanya mimi nizidi kupanda kila siku. Yeah.
Mashabiki wako wote wa nje ya nchi hapo ambao unawaambia nini sasa, kwa sababu lugha ipo unaweza kuwaambia wakakusikiliza popote, maanake una mashabiki wewe South Africa, una mashabiki Uganda, una mashabiki Kenya.
Yeah, nachotaka tu kuambia mashabiki zangu wa Tanzania na wa nje ya Tanzania, I must win December 26 December. Yeah.
All the best.
Yes.
Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, tuko bwana na Messi wa ngumi Salim Mtango. Mambo vipi Mtango?
Twashukuru Mungu ndugu yangu, Mungu anasaidia hivyo hivyo tunaishi tu.
Uko fresh?
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, moja kati ya watu mimi napenda laza. Moja kati ya maboksa ambao wana uwezo kucheza na kutoa burudani, IQ kubwa ya ngumi mimi nasemaga. Mmoja wapo ni wewe. Unakwenda sasa kupigana pambano la kimataifa kwenye knockout ya mama phase 2, pambano ambalo bila shaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano naye atakuwa analifuatilia kutazama vijana wake, maanake mnapigana mapambano ya kimataifa. Umejiandaaje? Kwa sababu unakwenda kupigana na mabondia kutoka Nigeria ambaye mwenye uzoefu, watu washakuzoea burudani zako, lakini wewe mwenyewe umejiandaaje mpaka sasa hivi maandalizi yako?
Mimi nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri, na pia nashukuru Mungu vile vile kwa sababu mpaka sasa hivi sina injury aina yote. Kitamu leo kwa hamu, tungojee, kuna mengi mazuri yanakuja huko mbele.
Swala la kujiandaa liko sawa, maandalizi yameisha, tunasubiria muda na wakati tu jambo kukamilika, tufanye ambacho kitakachotupeleka pale Masaki ndo. Yaani tufanye kitakachotupeleka Masaki ndo.
Pale.
Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu najua wamenimisi na watamani kuona vizuri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana na nimeandalia vitu vizuri. Na mtaona tena wao, mtaona ngumi tofauti na wao.
Ndio.
Maana wengi wameshazoea wao, looping right, hamtoiona tena. Njoo muangalie kipi ambacho nimeandalia chingine.
Hapo umesemaje hapo, irudie vizuri hapo.
Wao. Wamezoea kuiona wao looping right. Looping right. Kwa hiyo hawatoiona hiyo, kuna chingine kizuri ambacho kitakuwepo nje ya wao.
Kwa kuna vitu vipya sasa hivi unaenda kuvitambulisha pale.
Naenda kuvitambulisha kwa knockout ama season 2.
Knockout ya Mama season 2 unaizungumza vipi? Lakini pia kama nitakuwa sijakosea Superdome pale nafikiri ndio ulipigana na Mfilipino, ni moja kati ya kiwango bora kabisa ambacho watu Messi sasa hivi wanakudai kile.
Unajua jinsi ya mpinzani anavyokuja ndio unavyocheza. Kwa hiyo yule Mfilipino alikuja kwa kiwango kikubwa, tukampandishia level. Wengine wakija kwa kiwango kidogo tunawashushia level. Kwa hiyo mimi natoa zawadi kutokana na wastani wa mtu jinsi alivyo. Haiwezekani mtu wa kwanza nikampa zawadi sana na mtu wa mwisho, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nampa mtu kitu ambacho anakuja nacho. Kwa hiyo ukija kujifanya wewe ni mkali, mimi nitakuonyesha ukali zaidi yako, kama mimi ni mkali zaidi yako. Kwa hiyo na ukija kiwango kidogo utacheza kama mdogo mwenzako. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwafundisha, sio kuwapiga.
Na unawaelekeza, unacheza huku unatoa maelekezo.
Nacheza huku natoa maelekezo. Maana nikasema na kauli yangu naisema kila siku kwamba hupangi na panga.
Promise gani ambayo unawapa Watanzania pale kuhakikisha kwanza wasikose Superdome Masaki, kwa sababu Salim Mtango ni mmoja kati ya maboxer ambao una mashabiki wengi, yaani watu wanataka kuja kuangalia. Kitu gani ambacho unawaambia, unawaahidi?
Ninachoahidi tu kwa mazoezi ninayofanya safari hii na ninavyozidi kujiangalia, yani nazidi kuwa na roho mbaya kiasi cha kwamba ni nashindwa kuelewa nitafanya kipi na kipi cha kuua.
Yaani maana yale mapigo ya kuwa yako mengi sana unashindwa.
Yaani nakwambia kwa zoezi ninalofanya sidhani kama mtu anaweza kumaliza, ila tuangalie Mwenyezi Mungu naye kapanga nini.